Ngazi ya juu katika White House amesema mazungumzo rasmi ya kibiashara kati ya Marekani na China yanatarajiwa kuanza tena baada ya siku chache zijazo. Mkurugenzi wa maswala ya uchumi kitaifa Larry Kudlow ameambia Sauti Amerika kwamba mazungumzo ya moja kwa moja yataanza tena wiki ijayo. Kudlow amesema taarifa zaidi kuhusu mahali mkutano huo utafanyika zitatolewa baadaye, lakini akaongezea kwamba Marekani haitaondoa nyongeza ya ushuru uliowekwa wakati wa mazungumzo. Rais Donald Trump amesema majadiliano kati ya maafisa wa biashara wa nchi hizo mbili yameanza tena na kwamba uhusiano na Beijing umerejea katika hali nzuri. Maelewano kati ya Marekani na China kuhusu mgogoro wao wa kibiashara wa mwaka mzima sasa yana maana kwamba Trump hataongeza asilimia 25 ya ushuru kwa bidhaa za China zinazogharimu dola bilioni 300. Muungano wa viongozi wa waandamanaji nchini Sudan wanatarajiwa kurejea mazungumzo na majenerali wanaongoza jeshi kuamua kuhusu anayestahili kuongoza serikali ya mpito kwa matayarisho ya uchaguzi mpya. Alliance for Freedom and Change, yaani muungano wa uhuru na mabadiliko, umekubali mazungumzo hayo kufanyika chini ya mpatanishi kutoka Ethiopia. Msemaji wa muungano huo Madani Abbas Madani amesema makubaliano yamefikiwa kwa masharti kwamba lazima mazungumzo hayo yafanyike ndani ya masaa 72. Muungano huo umesema utafanya uamuzi leo Alhamisi iwapo utarudi katika mazungumzo baada ya kupata mapendekezo kutoka kwa wapatanishi. Na siku moja baada ya kutolewa picha zinazoonyesha hali mbaya wanayokaa wahamiaji kwenye vituo viwili vya mpakani, Rais wa Marekani Donald Trump amesema wengi wa wahamiaji hao wapo salama zaidi na wanaishi vizuri zaidi kuliko kule wametoka. Trump ameandika ujumbe wa Twitter kwamba iwapo wahamiaji hawana furaha na hali ilivyo katika vituo hivyo vya kuzuiliwa kwa muda, basi waambiwe wasiingie Marekani na shida zote zitakuwa zimetatuliwa. Trump amesema shida ya uhamiaji imeletwa na sheria mbaya za uhamiaji zilizowekwa na Wademokrat. Trump vilevile amesifu maafisa wa shirika wanaopiga doria mpakani kwa kazi nzuri, bila kutaja sakata ambayo maafisa wa sasa na wa zamani wa shirika hilo wanashutumiwa kwa vitendo vya ubaguzi wa rangi na jinsia kwenye kurasa zao za Facebook kuhusu wahamiaji na wabunge wa Uhispania.